So, unastahili, Yesu, wastahili kuabudiwa. Unastahili, Yesu. Unastahili, Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili, Mwana wa Mungu, wewe, unastahili kuabudiwa. Unastahili, Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili, Mwana wa Mungu, unastahili kuabudiwa. Unastahili, Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili, Mwana wa Mungu, unastahili kuabudiwa. Unastahili, Yesu, unastahili kuabudiwa. Unastahili, Mwana wa Mungu, unastahili kuabudiwa. Unastahili, Yesu, wastahili kuabudiwa. Unastahili, unastahili kuabudiwa. Unastahili, Yesu, wastahili kuabudiwa. Unastahili, wastahili Baba, wastahili kuabudiwa, wastahili Yesu, wastahili kuabudiwa. Unastahili, Mwana wa Mungu, wastahili kuabudiwa, wastahili Yesu, wastahili kuabudiwa. Unastahili, Mwana wa Mungu, wastahili kuabudiwa, wastahili Yesu, wastahili kuabudiwa, utawala Baba, wastahili kuabudiwa, wastahili peke yako Jehova Raba, wastahili kuabudiwa, wastahili Mwana wa Mungu, wastahili kuabudiwa, wastahili Yesu, wastahili kuabudiwa. Unastahili Mwana wa Mungu, wastahili kuabudiwa, wastahili Yesu, wastahili kuabudiwa, wastahili Mwana wa Mungu, wastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, wastahili kuabudiwa, unastahili. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na neema tele. Umejawa na rehema, na neema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi?
Jawa na rehema, neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema, kama si wewe Baba, neema tele. Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Imba wewe, kama siyo wewe, ningekuwa wapi?
Backup, silete microphone niite.
Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema, na rehema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Oh, kama si mkono wako, kama si oh, ingekuwa wapi mimi? Oh, kama sio nguvu zako, kama sio wewe, wangenimaliza nikiwa hai, singeweza hata kufikisha Disemba hii. Manane, kama si wewe, neema tele, umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema, neema tele, umejawa na Mungu wetu mwenye upendo, Mungu unayetujali, umejawa na neema, neema tele, umejawa na rehema, neema tele.
We thank you, Jesus. Tunakutukuza. Mwambie Bwana unastahili na hakuna kama wewe. Neema yako ikatufunike, neema yako ikatutetee, neema yako ikatufanye kuwa watu. Majaribu ni mengi, lakini kwa yoyote tuna ushindi kwa Bwana. Damu ya Yesu inena mema, inatutetea. Damu ya Yesu inena mema, inatupigania. Damu ya Yesu inena mema, imetufanya kuwa watu. Baba, ni nani wa kulinganishwa na wewe? Nasema basi na tukikaribie kiti chako cha neema, ili tukapate neema na rehema ya kutusaidia. Tuko mahali hapa tukuhitaji wewe. Wewe ni nguvu zetu. Musa akasema ya kwamba kama ataenda bila uwepo wako, hataweza enda mahali popote. Tunahitaji uwepo wako utembee nasi. Tunahitaji uwepo wako utembee nasi. Uwepo wako utembee nasi. Uwepo wako utembee nasi.
Fungua tu kinywa chako umuulize, kama si wewe Bwana, wale tulianza nao hawapo wengine, lakini Bwana, kwa neema zako umenibeba, kwa neema zako nimeuona mkono wako. Kuna mambo nilikutana nayo kwa barabara tangu Januari, nikaona mengine yatanimaliza, nikaona mengine sitayatoboa, lakini Bwana umenisaidia nikayatoboa, umenisaidia nikayashinda. Nikapitia magonjwa yalikuwa yanimalize, lakini Bwana ukanivusha. Nikapitia maajali ukanievusha. Baba, jina lako litukuzwe. Pokea sifa kama si wewe.
Ningekuwa wapi kama si wewe? Ningekuwa wapi kama si wewe? Ningekuwa wapi kama si wewe? Ningeitwa nani kama si wewe?
Bila kipimo. Tuma Roho bila kipimo, tuma Roho bila kipimo. Oh, tuma Roho bila kipimo, tuma Roho bila kipimo. Oh, tuma Roho kwa maisha yangu, tuma Roho bila kipimo. Oh, tuma Roho bila kipimo, tuma Roho bila kipimo. Oh, tuma Roho bila kipimo, tuma Roho bila kipimo. We thank you, Jesus. Asante, unastahili, unaweza, mwana wa Mungu. Hakuna wa kulinganishwa na wewe wala wa kufananishwa na wewe. Neema yako yatutosha na inatutetea. Kwa jina Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. So nataka nikapate kuchukua fursa hii kwa ajili ya kutiana nguvu kupitia neno la Mungu, maana neno la Mungu ni sauti ya Mungu ambayo inatubadilishia mambo katika ulimwengu wa roho. Kila wakati wanawaambia neno la Mungu ni sauti ya Mungu katika ulimwengu wa roho, na sauti yake Mungu inapopita kwetu, inapita kwetu ili ikapate kututengeneza. Mahali tulikuwa tumelemewa, tunapata nguvu tena. Mahali tulikuwa tumejaribiwa, tukaona ya kwamba tumeisha, tunapokea nguvu tena. Kwa hivyo hilo neno linakuja kwa ajili ya kurestore kile ambacho kimeondolewa. Amen. Neno la Mungu linakuja kuregesha, linaregesha nguvu kwetu, linatupatia tumainio, linatupa kutumaini ya kwamba Bwana anaweza. Praise the living God. Tunajua ya kwamba katika dunia ambayo tunaishi, tunaishi katika dunia ya majaribio. Na that's why Yesu akasema ya kwamba jipeni moyo, maana ulimwenguni kunayo dhiki, ulimwenguni kunayo majaribu. Lakini Yesu akatutia nguvu, akatuambia kwamba jipeni moyo. Amen. Jipeni moyo. Duniani kunayo dhiki, tutakutana na mambo ya kutuvunja moyo, tutakutana na majaribio mbalimbali ambayo yeye aliyaona, lakini akatutia nguvu. Anatuambia kwamba tujipe moyo, hata kama tunakutana majaribio, hata kama tunakutana na shida, hata kama tunakutana na magonjwa, hata kama tunakutana na vita, anatuambia kwamba tujipe moyo. Praise the living God. Tunajua ya kwamba hakuna hata jambo nzuri linapatikana pasipo majaribu, na sometimes tunajaribiwa Imani zetu ili zikapate kufanywa kuwa na nguvu zaidi katika Bwana. Praise the living God.
Haleluya. Naomba tukapate kusoma kitabu cha James. James chapter 1 verse 2 to 8. Na ninaomba tuongeleshane. Kwa hivyo hakuna kunyamaza hivyo. Amen. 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 Naomba tukapate kusomewa James chapter 1 verse 2 to 8. Kwa haraka tafadhali.
Yakobo 1:2.
Na ukunjue hiyo nguo, wache kukaa kama mlevi hapo. Soma.
Ndugu zangu,
Ndugu zangu,
hesabuni ya kuwa ni furaha tupu,
hesabuni ya kuwa ni furaha tupu
mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Unasikia hilo neno?
Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu wakati tunaangukia majaribio. Praise the living God. Kwa hivyo hii ina maana ya kwamba majaribio kwa Mkristo ni kawaida.
Amen.
Majaribio kwa mtu ambaye ameokolewa na msalaba ni kawaida.
Amen.
Lakini swali ni je, wakati majaribio yanakuja kwa malango yako, utayashinda ama yatakushinda? Haleluya. Kwa hivyo tuna